Baada ya kumalizika kwa dabi ya Kariakoo kati ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans katika uwanja Benjamin Mkapa tarehe 16 ya mwezi huu siku ya Jumapili, Yanga alipoteza mchezo kwa kufungwa magoli 2-0, magoli ya Simba yakifungwa na Kibu Dennis pamoja na beki Kisiki kwelikweli Inonga Baka Varane. Lakini kwenye mchezo wakati unaendelea, kiungo punda Mzamiru Yasin Selemba alimchezea rafu mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele kiasi cha kwamba mshambuliaji huyo Fiston Mayele alinyanyuka kwa hasira na kutaka kupigana kwa kile ambacho kimetokea. Sasa wakati jana Yanga wameanza safari ya kuelekea nchini Nigeria kwa ajili ya mchezo wa shirikisho barani Afrika. Mayele alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari na moja ya swala aliulizwa kuhusiana na Mzamiru Yasin, vipi baada ya kumalizika kwa mchezo. Fiston Mayele alisema hivi: Mzamiru Yassin amenipigia simu na kuniomba radhi, amesema hajanichezea rafu kwa makusudi, ila ni kwa bahati mbaya. Kiukweli namshukuru kwa simu yake, lakini sasa naendelea vizuri japo nilikuwa na maumivu makali siku ile. Fiston Mayele, mshambuliaji wa Young Africans. Mayele amezungumza hayo kwamba baada ya kumalizika kwa mchezo Mzamiru Yassin alimpigia simu na kumwomba msamaha, na amesema kwamba hakumchezea rafu kwa makusudi, bali ilikuwa ni kwa bahati mbaya, kwa maana hata mwenyewe Mzamiru Yassin alijutia kile ambacho amekifanya siku ile katika mchezo. Lakini unavyofahamu dabi inavyokuwa, lolote huwa linatokea na damu ikichemka huwa vitu vingine vinatokea, ingawa vingine vinakuja ni kwa bahati mbaya, let's say vingine vinakuja ni kwa makusudi. Lakini Mzamiru Yassin alionyesha kitendo cha ungwana cha kumpigia simu Fiston Kalala Mayele na kumuomba msamaha kwa kile ambacho kimetokea katika mchezo ule uliochezwa katika uwanja Benjamin Mkapa tarehe 16. Kwa hiyo Mayele ameclear na kuleka sawa kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao wengi walianza kumwataki Mzamiru Yassin kuona kama alitaka kumchezea ndivyo sivyo mchezaji wao, aidha kumuumiza ama kuwa ametumwa kumweka nje Fiston Mayele. Lakini Mzamiru Yassin kiungwana kabisa ameamua kumpigia simu Mayele na kumwomba radhi kwa kile ambacho kimetokea na kusema kwamba hakudhamiria kumchezea rafu bali ni bahati mbaya tu. Rafu ile ambayo alichezwa Fiston Mayele ilitoa taharuki kubwa kwa mashabiki wa Yanga, kwa sababu Fiston Mayele amekuwa si mchezaji ambaye anaweza akachezwa rafu na kisha akalipiza, bali Mayele mchezaji ambaye unaweza kumchezea rafu na akanyanyuka na kuendelea na mchezo. Lakini siku ile Mayele alionyesha reaction kubwa baada ya kuchezewa rafu na Mzamiru Yassin, alinyanyuka na kutaka kwenda kureact, kwa maana ya kutaka kupigana na Mzamiru Yassin, kitu ambacho watu wengi wa Yanga na wapenda soka hawakuwahi kukiona kwa Fiston Mayele tokea amejiunga na Young Africans msimu wa mwaka jana na pamoja na msimu huu. Kwa hiyo Mzamiru Yassin ameomba hiyo msamaha na ameweka clear kwamba hakumchezea rafu Fiston Mayele kwa makusudi, bali ilikuwa ni bahati mbaya, na unafahamu kama mchezo unavyochezwa lolote huwa linatokea kwa sababu damu zinakuwa zimechemka na kila mmoja anakuwa kwenye harakati zake za kuipambania timu yake, wengine anakuwa kwenye harakati ya kupambania nembo yake. Kwa hiyo Mzamiru Yassin kwa mchezo wa kiungwana kabisa ameomba radhi, na Fiston Mayele amesema kwamba yeye na Mzamiru Yassin tayari wameshamalizana na hakuna chochote kibaya kinachoendelea baina yake na Mzamiru Yassin Selemba maarufu kiungo punda. Ni mmoja wa wachezaji ambao siku ile katika dabi ya Kariakoo alicheza vizuri na alifanya mchezo mzuri sana, alitengeneza mikimbio mizuri na ndio sababu ya kuupoteza viungo wa Yanga katika eneo la katikati ikiwemo Shwaboy, Yannick Bangala pamoja na Mudathir Yahya Abasi. Mzamiru ni mmoja wa viungo wagumu kweli kweli, tunaweza tukasema hivyo kwenye ligi yetu, lakini pia kwenye taifa letu. Si mchezaji mnyumbulifu au mchezaji mwenye vitu vingi, lakini mchezaji ambaye amekuwa bora siku zote, amekuwa bora nyakati zote. Hakika tunajivunia kuwa na Mzamiru Yassin kwenye taifa letu. So nimependa kushare na wewe moment hii ambayo ameizungumza Fiston Mayele kwa kuomba msamaha na Mzamiru Yassin, na yeye mwenyewe pia ameclear kusema kwamba yeye na Mzamiru Yassin hawana tofauti, isipokuwa sasa hivi anaendelea vizuri Fiston Mayele.